Karibu katika historia na simulizi ya maisha ya Mheshimiwa Frank Nkinda ambaye kutoka utotoni ameweza kupambania ndoto yake ya kuwa mwanasiasa mkubwa hapo mbeleni na hatimaye lengo lake hilo amelifanikisha. Simulizi hii iliyojawa na misukosuko ndani yake, simulizi yenye kuvutia alipopita katika milima na mabonde, namna ya kupambania ndoto yake nitakusimulia hapa hapa katika chaneli yetu hii ambayo tumejikita katika kukuletea simulizi mbalimbali za wanasiasa mashuhuri hapa Tanzania. Ungana na mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii ambayo inamhusu Frank Nkinda. Mimi ni Todo Alexander Scott Rizzi. Hii ni Usiku TV. Subscribe hapo chini ili uweze kuwa mwanafamilia yetu ambao tukunapata video hizi kila wakati na kila muda pale pindi ambapo huwa tunazirusha, utakuwa wa kwanza kuzipokea. Cha kufanya ndo hicho tu. Asante kama umekwisha kusubscribe. Na hivi sasa tuanze simulizi yetu. Historia ya maisha yake Mheshimiwa Frank Nkinda, mkuu wa wilaya ya Kahama. Frank Nkinda alizaliwa nchini Tanzania katika familia ya kawaida iliyomlea katika misingi ya nidhamu, heshima na bidii. Tangu akiwa mdogo alikuzwa katika mazingira yaliyomjenga na yaliyomjengea kuthamini elimu, kazi na uwajibikaji kwa jamii. Malezi hayo yakawa chimbuko la maamuzi yake mengi ya baadaye katika maisha. Utotoni na maisha yake ya awali. Akiwa mtoto, Frank alijulikana kama kijana mwenye nidhamu na kiu ya kujifunza. Alipitia hatua za kawaida za maisha ya Kitanzania, shule, kazi za nyumbani na kushirikiana na wenzake katika shughuli za kijamii. Maisha hayo yalimjenga kuwa mtu anayethamini watu, kusikiliza na kutafuta suluhisho la changamoto kwa busara. Safari ya elimu. Baada ya kumaliza elimu ya msingi na sekondari, Frank Nkinda aliamua kuendelea na masomo ya juu, akielekeza nguvu zake zote katika masomo yanayohusiana na mahusiano kazini, uongozi na usimamizi wa rasilimali watu. Alipata shahada ya kwanza katika Industrial Relation na baadaye kuendelea hadi shahada ya uzamili katika usimamizi wa rasilimali watu, yani Human Resource Management, kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Masomo haya yalimjengea uwezo wa kuelewa watu, mifumo ya kazi, haki, uwajibikaji na namna ya kusimamia taasisi kwa misingi ya haki na ufanisi, ujuzi ambao baadaye ungekuwa nguzo muhimu katika uongozi wake. Kukua kitaaluma na kiutumishi. Baada ya masomo, Frank Nkinda aliingia katika unyanja ya utumishi wa umma, akijifunza kwa vitendo maana ya kutumikia wananchi. Safari yake ya kazi ilijengwa juu ya nidhamu, kujifunza bila kuchoka na utayari wa kubeba majukumu makubwa. Kadri miaka ilivyopita, alionekana kuwa kiongozi mwenye uwezo wa kusimamia watu, kusikiliza pande mbili na kusimamia maamuzi kwa misingi ya sheria na maslahi ya jamii. Sifa hizi zilimfanya kuaminiwa zaidi ndani ya mifumo ya utawala wa umma. Kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Hatua muhimu katika maisha yake ilifika pale alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Kama mkuu wa wilaya, Frank Nkinda alikabidhiwa dhamana kubwa: kulinda amani, kusimamia maendeleo, kuratibu shughuli za serikali na kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi. Maisha ya uongozi wilayani Kahama. Akiwa Kahama alijitokeza kama kiongozi anayesisitiza amani na mshikamano wa kidini, uwajibikaji katika uendelezaji wa miradi ya maendeleo, kusikiliza wananchi na viongozi wa dini, wa kimila pamoja na kiserikali, kusimamia sheria bila upendeleo. Aliongoza vikao na makongamano mbalimbali akiwahusisha viongozi wa dini, wafanyabiashara, madiwani na watumishi wa umma kwa lengo la kujenga Kahama yenye mshikamano na maendeleo endelevu. Maisha yake ya sasa. Mheshimiwa Frank Nkinda anaendelea na majukumu yake kama mkuu wa wilaya ya Kahama akihudumia wananchi, dhamira ya kuleta maendeleo, haki na amani. Maisha yake yanaakisi safari ya mtu aliyekulia katika misingi ya kawaida, akasoma kwa bidii, akakua katika utumishi, hatimaye kuaminiwa na taifa kubeba jukumu la uongozi. Historia ya maisha yake Frank Nkinda ni simulizi ya elimu kama nguzo ya mafanikio, nidhamu kama msingi wa uongozi, utumishi kama wito wa maisha. Ni hadithi ya Mtanzania aliyepanda hatua kwa hatua kuwa mmoja wa viongozi wa wilaya, akibeba matumaini ya wananchi anaoongoza.
Hii ni simulizi ya Frank Nkinda, mkuu wa wilaya ya Kahama. Mimi ni Alexander Scott Rizzi. Hii ni Usiku TV.